Mungu amebariki kazi tumefanya, vijana waliwajibika, na pia nashukuru uongozi umetuwekea kwenye condition za kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo Mungu kabariki. Kwa hiyo ni kazi imelipa kwa kifupi. Malengo ya klabu ni kufanya vizuri msimu, tutambulishe TRA kwenye umma, Watanzania waijue, alafu then huko mbele tutajiwekea hiyo malengo, kama ni top 4, kama ni ubingwa. Kwa saa hii tuna set focus, malengo yetu ni mechi ya Mashujaa, tu focus kwa hiyo, tukipata, tukifika tutajua huko mwisho tumefikia wapi.
Mechi ilikuwa sio mbaya, lakini tulianza kufungwa goli la mapema zaidi. Kwa nafikiri kuanzia pale ilipoteza focus, lakini baada ya dakika kadhaa timu ikarudi, tuka maintain angalau, tukajaribu kutengeneza nafasi. Kipindi cha kwanza kaisha 1-0. Kipindi cha pili tulijaribu kuangalia jinsi gani, kwa sababu tuko chini, tulijaribu angalau labda tunaweza tukapata goli la kusawazisha, lakini nafikiri wapongeze TRA, walikuwa na mpango mzuri na ulitumaliza. Alafu ukiangalia na nguvu yao, ukiangalia magoli yote mawili ya pili, nafikiri una kitu cha kusema, lakini makosa ambayo ni makosa ambayo kama magoli tumewapa vile. Kwa wapongeze TRA, wamekuwa na setup mzuri, wamepush, wametufunga. HATUKUWAHESHIMU. Hatukuwaheshimu. Tulifikiri tunaweza tukapata matokeo, hicho ndo kikubwa, na ndio maana nasema tuwapongeze nani TRA, tuliingia kwenye nani yao, basi tumepoteza mechi. Baki mechi 10 ambazo ni mechi ngumu. Ukiangalia baada ya siku 3 tunacheza na Mbeya City, ni mechi dabi, ni mechi ngumu. Kwa hiyo tunahitaji kukaa na kujishauri, tunatakiwa kupush. Yeah, kwa sababu ukitaka kutoka huku chini unatakiwa kushinda. Kama ushindi na maana unaenda kwenye relegation. Kwa hiyo mimi niseme bado tuna nafasi, kwa sababu timu ingawa tumepoteza lakini bado hatuko mbali. Ukishinda mechi mbili unaweza ukatoka kwenye nani, ukawa kwenye nani mstari wa playoff. Kwa hiyo sasa ni sisi kazi kwetu kubadilika na kubadilika ili kupata matokeo.